Naam, hujambo mtazamaji. Sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Jina langu ni Sarafina Robi, mkalimani wa hii leo ni Susan Thuku. Tukianza ni kwa tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi EACC na wasaka maafisa watatu wa hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu NHIF ambao majina yao yamebanwa kuhusiana na ubadhirifu wa shilingi milioni 30 wakati wa kipindi cha mpito kabla ya uchaguzi mkuu uliopita. Kwa mujibu wa tume ya EACC, maafisa hao watatu walidukua mfumo wa usimamizi wa fedha za hazina ya NHIF na kubadili maelezo ya wanachama na kuiba pesa hizo. Katika ripoti inayowasilishwa na tume ya EACC kwa halmashauri mpya ya bima ya afya ya jamii, ulaghai huu ulitekelezwa siku 23 kabla ya Wakenya kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Tume ya EACC ilichukua miezi 2 kukagua mfumo wa kifedha wa hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu NHIF kutokana na malalamishi ya wizi wa fedha za umma.
Some of the key findings of the systems review include weak framework for corruption prevention in the fund.
Katika ripoti yake ya uchunguzi, tume ya EACC imedokeza visa kadhaa vya udukuzi wa mfumo wa kifedha wa hazina hiyo vilivyosababisha ubadhirifu wa fedha za umma. Kwa mfano, wiki 3 tu kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka 2022, maafisa watatu wa hazina ya NHIF walibadili maelezo ya wanachama wa hazina hiyo na kusababisha wizi wa shilingi milioni 30, pesa za walipa ushuru.
Management of third-party access to the system, aligning user access with respective staff operational responsibilities, because these are some of the areas we identified and found weaknesses.
Ripoti hiyo pia inabainisha kwamba kati ya mwaka 2019 na mwaka 2023 madai 153 ya malipo yalikataliwa bila sababu zozote kutolewa.
The law provides that we will give them an opportunity to go to be employed by Social Health Authority. However, there is going to be a vetting process to ensure that only those officers who are clean, who are not corrupt, who have not been found in any corrupt practices are the ones who are going to employ in the new Social Health Authority.
The people who may have been in that previous system who are found to be suspects of corruption deals, those people will still be pursued in their individual capacities, irrespective of whether they are left out of the new authority or they join the new authority.
Aidha, ripoti hiyo ya uchunguzi inafichua visa vya ulaghai kwenye mfumo wa hazina ya NHIF katika kutoa kandarasi watoaji huduma za matibabu ambazo hazieleweki. Uchunguzi huo umedokeza kuwa baadhi ya maombi ya kandarasi kutoka hospitali kadhaa yalichukua kati ya miezi 18 hadi 50 kabla ya kuidhinishwa kutoa huduma zinazohitaji chini ya hazina hiyo.
The figure you have been given is 20 to 50 months. Now that was also inducing corruption, making sure that if you have a facility, you want to bribe the officers so that you can be in panel.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, visa vya kuidhinishwa kwa malipo bila kuzingatia utaratibu unaohitaji vilikithiri kwenye matawi ya Buruburu na kaunti ya Meru. Yote tisa kumi ni iwapo bima ya SHIF itaweza kutekeleza mapendekezo ya EACC wakati watakapochukua usukani mwezi Julai mwaka huu. Abdiaziz Hashim kutoka makao makuu ya NHIF, kaunti ya Nairobi.